Tuzungumzie swala la afya. Comrade, jimbo letu la Msalala, swala la afya limekaaje?
Swala la afya hasa ukichukulia kata ya Bulyanhulu, halmashauri ya Msalala mpaka sasa hivi kuna vituo vya afya ambavyo vipo kwenye kata zile pale. Kwa mfano kuanzia Burige tunakuja Segese, unaona vizuri, kuna kituo cha afya Bugarama ambacho chenyewe kimejengwa na mgodi wa Barrick. Lakini si unaona kata zote kuna vituo vya afya. Lakini kata ya Bulyanhulu hakuna kituo cha afya ambacho ndio kina watu wengi. Hapa tuna zahanati, hakuna kituo cha afya. Hatuna kituo cha afya Bulyanhulu. Sasa tunapozungumzia swala la afya, maana yake unakutana kuna watu zaidi ya 40,000 au 60,000 wakazi. Alafu kuna zahanati, hakuna kituo cha afya. Tukawa tunategemea kituo cha afya cha kata ya jirani. Kwa mfano sasa hivi tunategemea kituo cha afya cha Bugarama. Lakini chenyewe kina changamoto, sio kujenga ukakiacha, na huduma ziwepo nzuri. Sasa mimi nitauliza swali, fedha ya kituo cha afya cha Bulyanhulu zilienda wapi? Mpaka sasa hivi hakuna kituo cha afya Bulyanhulu ambapo kuna wakazi zaidi ya 60,000. Sasa kama kuna wakazi 60,000 hakuna kituo cha afya, kuna zahanati. Na ile zahanati tumejenga si Chadema hapo Kabale. Sasa hawa wanasema tumewapa muda. Wanahitaji muda gani tena? Hiki kituo cha afya kiwepo cha Bulyanhulu.
Mambo ni moto. Hizi ni spana za moto. Mambo ni hatari. Kwako swala la afya, mheshimiwa kamanda ameshaongea hapa, amezungumza na ameuliza swali kwako comrade.
Naomba nimtoe wasiwasi kuhusu swala la afya. Kata ya Bulyanhulu tayari kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina viongozi wasikivu, kiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Amesikia kilio cha Watanzania, amesikia kilio cha Wanabulyanhulu na tayari ameshatupa pesa kwa ajili ya kujenga kituo cha afya. Na nimhakikishie tu rafiki yangu kwamba soon ataona mambo yanafanyika hapo kwa ajili ya kujenga kituo cha afya. Yaani tayari pesa imeshatengwa, Mheshimiwa Idi ameshaomba pesa na tayari tumeshaidhinishiwa pesa. Kwa hiyo muda wote anaona tayari kituo cha afya kinaanza kupelekwa tena, kitapelekwa kwa kasi sana. Na sisi pia kama viongozi wa chama tutakuwa na muda wa kusimamia ili swala haraka sana ili wananchi wetu waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi.
Tunapozungumzia fursa na maendeleo kwa vijana, lazima tuangalie nyuma. Tuna vijana wetu ambao wamemaliza form 4 miaka iliyopita, kuanzia miaka ya nyuma hapo mpaka mwaka jana, wapo mtaani hawana ajira na tumezungukwa na mgodi. Kwako kamanda, tunawasaidiaje hawa vijana waweze kupata nafasi ama waweze kujiajiri?
Vijana wakipata fedha au wakipata ajira watalipa kodi. Sasa kama hawapati ajira maana yake hawatalipa nini? Kodi, watakuwa ni tegemezi. Mimi nadhani ni vile vile tunarudia kuyasema. Vijana tuwaandalie mazingira ya kupata ajira. Sisi tuna mgodi hapa. Sisi hatuna ziwa. Tuseme kwamba tunaenda kuvua samaki ziwani. Sisi tuna mgodi hapa. Mgodi ndio umechukua eneo kubwa ambalo tungesema ni shamba tukalime mpunga. Lakini wao tunaona wanachimba dhahabu. Sasa ni wao mgodi ufike pahala waangalie vijana namna ya kuwapatia ajira. Kuna kazi mle ndani ambazo hazina uelewa wowote. Maana yake tu mtu akihitaji kusoma na kuandika anaifanya ile kazi. Na pia hata katika tenda zitangazwe, sio tenda za kupeana. Tunapeana tenda kwamba bana mkataba unasikia bwana umesainiwa juu kwa juu, haijatangazwa. Lakini sheria inakwambia utangaze. Kuna kazi ambazo inatakiwa watu waombe kwamba kuna vikundi, kuna makampuni, kuna nini, waombe. Alafu kama wataomba sasa ndio utaangalia yupi mwenye vigezo ukafanya nini, ukampa.
Tunawasaidiaje?
Unajua, kwanza kabisa nataka niseme, yani kwenye uhalisia kabisa nataka niseme vijana wetu wa hapa pia nao ni changamoto. Yaani mara nyingi sana ukiangalia hatutafuti fursa, badala yake tunatafutana. Utaona sasa mtu amepata kanafasi fulani, yani mtu anajiinua kwa ajili ya kumshambulia, kwa nini yeye amepata mimi nimekosa? Yaani unaweza kushangaa swala la ajira. Swala la ajira tunasema hivi, mtu yoyote ana haki ya kuajiriwa popote pale. Mtu yoyote kwa ufundi wake, kwa uwezo wake anaweza akaajiriwa popote. Lakini pia tuangalie, mwajiri pia ana vigezo vyake, ana watu wake wa kuweza kuwaomba kufanya nao kazi. Anaweza akahitaji.
Pia inawezekana mwajiri hatuwezi kumpangia kwamba wewe sasa tuchukulie watu fulani, japo zipo sheria zinazowaelekeza kuhusu watu fulani, lakini kikubwa ni kwamba vijana wetu wa hapa badala ya kutafuta fursa tunabaki kutafutana sisi kwa sisi. Umeona shida iliyopo hiyo? Sasa tunapotafutana, maana yake ukimtafuta mtu au ukimfuatilia mtu sana unachelewa kufanya mambo yako. Mimi nimeshuhudia wakati fulani wameleta matangazo pale, yaani unakuta mtu haombi, mtu haombi kabisa, na vijana wetu walio wengi hatuna fani, na ndio maana kwa kuliona hilo Chama cha Mapinduzi kaona vijana wetu wanateseka hapo kwa kukosa ajira kwa sababu hawana ufundi, hawana fani. Sasa tufanye nini? Chama cha Mapinduzi kaona sasa tuangalie namna ya kuwajengea VETA. Na hivi sasa mpaka ninavyoongea na wewe tayari kuna VETA inaendelea kujengwa hapa Ugarama. Ile VETA ikishakamilika tutawapeleka vijana wetu, watasoma, wakishasoma watakuwa na vigezo. Sasa na sisi tutakuwa na pa kusemea. Maana unaweza kumpeleka mtu kwa mwajiri, mwajiri akasema huyu hajakidhi vigezo. Huwezi kumlazimisha kumchukua mtu wako, hiyo nayo pia tuelewe. Lakini fursa zinazotoka kama alivyosema ndugu yangu kwamba kuna tenda zinatoka. Tukubaliane tu kwamba yawezekana kuna sehemu yote jambo linaweza ikatokea tofauti. Kama jambo likitokea tofauti, maana yake ni kushauriana sasa. Busara zitakiwa zitumike.
Wasanii wetu ambao wanapatikana jimbo hili la Msalala tumekuwa tukiwatumia muda wa siasa ukifika, naweza nikasema kipindi cha uchaguzi tunawatumia, baada ya uchaguzi kuisha tunawabwaga, tunawatupa. Tunafanyeje kuwasaidia hawa wasanii ambao wapo hapa?
Mimi nadhani kwanza ukijitambua msanii, mtu anapoitwa msanii tunaangalia ni mtu wa level kidogo ambaye kidogo anafanya nini? Anajitambua. Ukitambua thamani yako wewe, hakuna mtu ambaye anaweza kukutumia afu baadaye akakuacha. Kwa rafiki yangu nani bwana Kesio ni mwenezi. Mimi nataka nikwambie kasumba hii huwa inatumika sana hata kwenye Chama cha Mapinduzi. Inatumika sana. Juzi tuliona hapa kwenye kusaini mkataba wa barabara. Unaona vizuri? Vijana walio wengi wasanii pale wameperform vizuri na tunaangalia wana uwezo. Wana uwezo kabisa mzuri. Lakini ni nani wa kuwashika mkono? Maana yake wale wasanii wamekuwa na kama vile kachumbari kwenye pilau. Pilau ikipikwa, kachumbari ikiwepo inalika. Isipokuwepo kachumbari, pilau inafanya nini? Inalika. Wao wajione ni watu wenye thamani sana. Tuna uwezo wa kuwatengenezea utaratibu wasanii wale. Tuna uwezo wa kuwatengenezea. Tena mimi kibaya tu zaidi kiliniuma sana.
Chama cha Mapinduzi hakiwatumii wasanii, bali wasanii ndio wanakitumikia Chama cha Mapinduzi kwa mapenzi yao ya dhati. Siamini kabisa kama iko siku moja Chama cha Mapinduzi kimewahi kutoa matangazo kinasema bana, tunakwenda kufanya show, tunaomba wasanii wote waje. Haijawahi kutokea. Bali wanaposikia kuna jambo lolote la kichama, jambo lolote la kiserikali, wanafurahishwa kuja kutumbuiza. Kwanza ni mojawapo ya kutangaza jina. Mojawapo ya kutangaza nini? Ya kutangaza jina. Lakini pia mimi nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Kuna kitu nimesema hapo nyuma kuhusu fursa kwa vijana. Lakini pia na hapa kipo, nataka nikupe mfano mmoja. Mwaka jana kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru tulipozifanyia hapo shule ya msingi Kakola, mimi nilikuwa na afisa utamaduni wa Msalala. Nikamuita na nikaandaa wasanii ili akaongee nao, watakuja kuperform siku hiyo, angalau kama kuna chochote ambacho halmashauri upande wa michezo imetenga ili kuwasaidia wale vijana kwa angalau kifuta jasho. Baada ya kumaliza naye mazungumzo, nikawaita wale vijana. Wale vijana wenyewe walianza kuzungukana.
Wenyewe walianza kuzungumza.
Wenyewe walianza kuzungukana. Wakati huo jukumu hili ikawa nimemkabidhi katibu wa UVCCM kata ya Bulyanhulu wa Comrade Rama Rafa, nikamwambia bana, wewe sasa simamia, ungana na afisa utamaduni mkashirikiane kuhakikisha hawa vijana wanaokuja kuimba siku ya Mwenge, kwa sababu Mwenge utalala hapa, tutakuwa na muda mrefu sana wa burudani, hawa vijana wapate hata maji ya kunywa. Lakini wao wenyewe kwa wenyewe wasanii walivyotoka kwenye kile kikao wakaanza kupiga simu kwa afisa utamaduni, wao kwa wao wanaanza kuzungukana, oh, wa fulani yule mtoe, mimi ndo nataka nifanye hivi, mimi ndo. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hata wao, hebu naomba nikupe research kuanzia leo, naomba uniitie wasanii hao, ukae nao, wahoji changamoto iko wapi, utaupata mwarobaini kwamba kumbe wao wenyewe ni tatizo, wana tabia za kuzungukana, hawajawahi kutengeneza umoja. Yaani umoja wao haujawahi kudumu hata mwezi mmoja. Mimi nimekaa nao sana. Nimekaa nao, nimekaa na viongozi wao, nikiwaita, yani hapa hivi unaosikia wasanii, yani wamegawanyika. Yani kila mmoja anaanza kikundi chake, kila mmoja anaanza kikundi chake, hawana ule umoja wa wasanii Kakola au Bulyanhulu. Naomba ufanye research, utakuja kuniambia.
Bwana, naitwa Patrick Mkongo, kipindi hewani kilikuwa ni Spana za Moto. Wiki ijayo nitakuwa na wakina nani kwenye Spana za Moto? Wewe kaa hapo hapo, Mjasilia TV uiangalie. Usisahau kusubscribe Mjasilia TV ili uweze kupata matangazo yetu, na pia tufollow kwenye akaunti zetu za kijamii kama vile Facebook, Twitter na WhatsApp ili uweze kutupata vizuri. Mada hewani ilikuwa ni fursa maendeleo kwa vijana, jimbo la Msalala, na wageni wangu nilikuwa na kamanda kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, katibu mwenezi Salim Mwenda, mwenezi katibu Chama cha Mapinduzi kata ya Bulyanhulu, Mheshimiwa Nwite, naye ni comrade bwana, Comrade Daniel Joseph Kesio. Mimi niseme mpaka wiki ijayo, weka hapo hapo, utajua wiki ijayo nitakuwa na nani. Hapa ni pamoto, panawaka moto.